Mpenzi mtazamaji wa kipindi chako bora kabisa cha Gari Lako, karibu sana siku hii ya leo ukiwa nami mtangazaji wako Dr. Mechanics Kenny Bryson Gadau. Sasa leo tuna gari fulani ambayo bwana, hii gari imekuwa na majina mengi, mara kibakuli, mara koko la embe, mara baby walker, mara kiholda. Kama ni mke naweza nikasema huu ni mke bwana, ni wife material. Na hii sio nyingine, ni gari moja pendwa kwa Watanzania, Toyota IST. Sasa bwana, hii gari imekuwa na majina mengi sana na kila mtu bwana anaidharau, kila mtu anaisema anavyoweza yeye, lakini leo bwana anataka tuchukue nafasi uielewe vizuri hii gari bwana. Toyota IST ni gari ya namna gani, au sio bwana? Kaa hapo, chukua popcorn, au sio bwana? Kaa pamoja nami. Sasa Toyota IST ni jina la Kijapani linalomaanisha Toyota Isuto. Hili jina linamaanisha bwana, mtu fulani hivi anakipenda kitu fulani kwa mapenzi ya dhati, mtu fulani ambaye ni stylist, alafu ni artist, alafu mtu ambaye ni special. Sasa Toyota IST ni gari ndogo ambayo inatengenezwa na kampuni ya kutengeneza magari kutoka Japani inayojulikana kama Toyota. IST inatumia platform ya Vitz au Toyota Platz. Inakuwa ni brand ya sita kutumia hii platform. IST imekuwa na majina mengi. Ukienda North America au Amerika Kaskazini inajulikana kama Scion XA. Ukienda Europe au Ulaya inajulikana kama Toyota Urban Cruiser. Lakini vile vile hii gari bwana, second generation Marekani inajulikana kama Scion XD. Sasa Toyota XT imekuwa na matoleo mengi mawili. Toleo la kwanza ilianza 2002 mpaka 2006 ikijulikana kama XP60, na toleo la pili lilianza 2007 mpaka mwaka 2018 ikijulikana kama XP 110.
Sasa Toyota IST ni gari fulani hivi ambayo Toyota waliitengeneza hasa kuvutia vijana kwa sababu ina umbo dogo, alafu ina style nzuri, kwa sababu ina style kama ya SUV, alafu ndani imekaa kama wagon fulani hivi. Kwa hiyo ina muonekano mzuri sana na vijana wametokea kuipenda sana hii gari. Sasa unapotaka kununua IST unaweza unakuta kuna code name nyingi sana. Kuna code name NCP 60 au NCP 60. Hii mara nyingi inakuwaga ni CC 1300 na inavuta tairi za mbele. Alafu kuna code name NCP 61. Hii mara nyingi inakuwaga ni CC 1500 1NZ, inavuta pia tairi za mbele. Alafu kuna NCP 65. Mara nyingi hii inakuwa ni 1NZ na inakuwa ni 4 wheel drive. Sasa Toyota wametengeneza hii IST na mimi nataka leo bwana tuifahamu vizuri sana Toyota IST. Sasa muite jirani yako, chukua juice na popcorn, alafu kae na mimi Dr. Mechanics, karibu sana. Sasa muonekano wa pembeni wa Toyota IST, mimi nasemaga kila siku IST bwana ina muonekano mzuri sana. IST imeipita muonekano Vitz, imeipita muonekano Passo, imeipita muonekano Ractis. Na hiyo ndio sababu ambayo IST watu wanaipenda mzee baba. Ukiangalia IST ina wheelbase ya inchi 93, sio wheelbase kubwa. Na kwa sababu ina wheelbase ndogo, mara nyingi hii gari bwana, hata kama barabara ni mbaya, bonyoko sijui wapi, hautogusa chini. Ukiangalia Ractis ina wheelbase kubwa kidogo, ndio maana inagusa chini sana ukiwa kwenye barabara ambayo sio nzuri. Lakini kitu kingine bwana nachopenda kwenye IST, kwa mfano hii IST bwana, hizi tairi ni inchi 15 ambao Toyota ndo alitaka uweke. Sasa kuna watu wanaweka inchi 17 kama huyo alichokifanya hivi. Sheria moja ya kubadilisha rim size, hakikisha unaenda chini. Kama gari imekuja na inchi 15, unaenda chini kwa inchi moja, inchi 14, au kama unataka ku upgrade unaenda inchi 16. Sasa kwa mfano huyu ameweka inchi 17, hapo unaongeza ulaji wa mafuta sana. Kuna hii si watu waifahamu. Unapo kama hii gari imekuja na inchi 15, ukitaka kuweka rimu ya unyama weka inchi 16. Ukiweka inchi 17 unaongeza ulaji wa mafuta. Sasa IST hapa pembeni hakuna vitu vingi sana. Haina winkers, unakuta kuna indicator ya pembeni. So far so good. Mimi naweza nikasema kwa Toyota muonekano wa pembeni kwenye gari ambazo ni hizi economical au watu wengi wanaziita vibakuli, IST na muonekano mzuri. Hebu tuangalie muonekano wa nyuma. Sasa muonekano wa nyuma wa IST, well, nothing special. Ila tu inakuja hii gari imekuja na rear wiper ikiwa na tire brake hapa pembeni. Inakuja na wiper ya kufuta maji nyuma, nembo kubwa kabisa ya Toyota. Alafu hapa kuna IST. Alafu hapa chini kuna hii body kit nzuri sana hii. Sio zote zinazo, ila nimependa. Sasa hebu tuangalie buti ya IST. Sasa IST hainaga buti kubwa sana. Ni kwa sababu hii gari imetengenezwa kwa ajili ya trip za mjini. Unapata karibia lita 435 za mizigo. Groceries za sokoni, vitu vichache vichache vinatosha. Hata kama mnasafiri, mnaweza mkaweka mabegi matatu hapa au manne ya kawaida. Unajua unaposafiri bwana, ubebi begi kubwa kama unaenda kupanda mlima Kilimanjaro. Lakini inatosha mizigo midogo midogo. Lakini ukifungua hapa chini unakutana na sehemu ya kuweka vitu vyako hapa, spana and so on. Lakini chini kabisa hapa unakutana na sehemu ya kuweka spare tire. Na hii sehemu ni kubwa, unaweza ukaweka spare tire ambayo ni ya size kubwa. Sishauri sana kuweka donut, sababu ubao wa donut ukiweka ile huwezi kutembea speed zaidi ya 50. Kwa hiyo ina space nzuri sana hapa nyuma Toyota IST. Hebu tuangalie muonekano wa mbele wa Baby Walker. Well. Muonekano wa mbele pia sio mbaya. IST ambazo zinakuwaga na hii body kits zinaongezaga unyama sana. Alafu IST ina ground clearance ya inchi 6.1. Actually ground clearance ya IST na Toyota Crown ya mchekani. Sema tu kwa sababu haina pua ndefu, kwa hiyo hata kuingia kwenye mashimo inakuwa ni kazi kukwaruza, lakini nimependa sana hii grill. Alafu hii ni aftermarket. Kwa hiyo kama una IST unataka uweke huu unyama, nadhani utakuwa ni mzuri sana. Muonekano wa mbele ni mzuri. Hii ina fog light pia zipo, taa ni nzuri. Generally sio mbaya sana. Hebu tuangalie engine. Tufungue bonnet alafu tuangalie matoleo ya engine ya Toyota IST generation ya kwanza. Sasa Toyota IST generation ya kwanza ilikuja na matoleo ya engine sio mengi. Kulikuwa kuna engine mbili, 2NZ cc 1300 ikiwa na horsepower kama 90 hivi. Alafu kuna 1NZ cc 1500 ikiwa na horsepower kama 108 hadi 110. Na ulikuwa na gia 5 manual au gia 4 automatic. Hizi engine ni ngumu kwa sababu ziko kwenye gari Nyingi sana economic za Toyota. Nikianza kutaja hapa tunaweza tukafika mpaka wiki nzima inaweza ikaisha. Lakini upande wa matengenezo, hizi engine ziko reliable, gearbox ziko reliable. Sasa watu wanachokosea kwenye hizi engine economic za Toyota, hasa hii ya 1NZ au 2NZ, wanachokosea ni kuweka vimiminika ambavyo sio sahihi. Oil ambao unatakiwa kuweka kwenye hizi engine mbili ni either 0W20, 5W20, 5W30 na 10W30, sio nyingine. Na upande wa gearbox unatakiwa uweka Toyota ATF Type 4, utakuwa uko vizuri kabisa. Lita 5 hivi, 5.6 inakuwa imetosha kabisa bila shida. Lakini gari inakuja na differential ya mbele na differential ya nyuma. Na unachotakiwa kwenye differential oil unayotakiwa kuweka, unataka kuweka Toyota Hipod Gear Oil SX GL 5 85W90. Unaweza kuwa na karatasi ukaandika. Ukifanya hivyo vitu vyote, hii IST haitakusumbua na hii engine haitakusumbua na utapata ulaji mzuri wa mafuta. Na upande pia wa plug, hizi 1NZ ziko kwenye engine tofauti tofauti na kwenye magari tofauti tofauti. Sasa ukitaka plug unaweza ukanifollow mimi DM, ukanifuata personally nikakupa plug. Ila mara nyingi hizi gari zinatumia K16 RU11 au K16 RU. It depends na engine. Lazima uangalie chassis, niangalie na mwaka. Lakini engine nzuri, kwa mfano plug standard ya IST ni kopa tu ya kawaida niko ambao bei yake sio kubwa sana. Lakini kama unataka zile ambazo ni tough Iridium Tough Plus unaweza kupata VK16 which bei yake sio ndogo. Kwa hiyo hii ni gari ambayo unaweza uka maintain mtu mwenye uchumi wa chini kabisa bila tatizo lolote. Sasa hebu tuangalie ndani, na mtu anaita IST kokwa la embe, tuone kweli humu ndani ni kudogo kama kokwa la embe. Sasa hebu tuingie ndani tuone Toyota IST. Well, mlango umefunga kama kweli IST, economic car kweli kweli. Well, space hapa sio mbaya sana. Hii seat unaweza ukafanya manual adjustment ukaisogeza nyuma. Space ya dereva anakuwa na space nzuri. Mimi ni mnene lakini space anakuwa nzuri. Alafu seat sio nyembamba sana, nimetosha tosha, lakini support ya lumbar, mimi ni mtu wa lumbar support. Lakini material pia waliotumia kuanzia steering, kuanzia dashboard. Well, ni cheap plastic jamani. Hii gari ni economic car, lakini ina some design ambazo ni nzuri kama hizi za air vents. Udambu udambu fulani hivi, alafu hapo ni simple design za AC, alafu kuna storage chache hapa. Well, haina vitu vingi sana. Alafu kuna gear knob hapa simple, alafu kuna handbrake, kuna center console ambapo kuna armrest pia, lakini gear knob yake pia sio mbaya sana, hata steering pia ina kama leather hapa pembeni. It is good. Lakini pia kuna hii handbrake hapa, na ni proper handbrake, au sio bwana eh? Lakini pia kuna hii center console. Kwa kweli wear and tear hapa, this is not good. Nice, ni utunzaji au ni nini? Lakini hii armrest najiuliza sasa unawekaje hivi mkono? Lakini ukiangalia IST nyingi zinakuwa na dashboard hapa katikati. Lakini watu wengi wanajiuliza kwa nini IST na dashboard katikati. Well, sababu ya hii ni kuhakikisha dereva macho yake wanaangalia barabara. Unajua hii inakuwaga ni distraction sana dashboard inayokuwa hapa. Hii inahakikisha dereva unaangalia barabara, unaweza ukapiga tu jicho pembeni kuona speed. Lakini sababu kubwa ya kuweka dashboard katikati, kumbuka hii inaenda Marekani IST kama Scion XA. Kwa hiyo hii inapunguza production cost kwa sababu Marekani wenyewe wanatumia left hand, Japan wanatumia right hand. Kwa hiyo hii maana yake ikienda Marekani wanachokifanya wenyewe ni kubadilisha tu hii speed inakaa hapa, RPM inakaa hapa, mchezo umeisha. Wanaweka steering hapa, mchezo umeisha. Lakini wangeweka dashboard hapa katikati, maana yake ulikuwa ukienda Marekani kwa sababu ni left hand, inabidi na watengeneze na dashboard ya left hand, inaongeza production cost. Kwa hiyo hapa Toyota bwana, wazee wa kukata cost. Kwa hiyo mara nyingi ukiona gari ambayo ina dashboard katikati, mara nyingi unakuta inakuwa exported kwenye nchi ambazo wanatumia left hand. Mwambie jirani yako kama alikuwa hajui, IST inaenda Marekani. Na ukiangalia hizo picha hapo utaona hiyo ni Scion XA inakuwa na speed 200. Balaa zito sana.
Hebu tuangalie muonekano wa nyuma wa Toyota IST. Tuangalie nyuma bwana. Huu mlango haufunguki sana na material ni yes, plastics. Plastics. Hey, gari na plastic hii. Well, hapa sasa ndo unaona sasa kumekucha. Well, ubaya ni kwamba hii siti nimeisogeza nyuma mpaka mwisho. Na mimi ni kama 5.5 au 5.6 foot. Unaona hapa space kwa kweli sina space kubwa. Kwa hiyo inabidi IST mtu ambaye anaendesha asiwe mrefu. Ndio maana nikasema hizi gari kama wewe ni mtu mrefu sana sio nzuri, kwa sababu utabidi usogeze siti nyuma, alafu mtu anayekaa hapa nyuma anapata shida. Kwa hiyo nikisogeza hii siti mbele naweza nikapata space ya kutosha. Lakini vile vile hapa kuna pockets. Alafu pia hii gari ni nyembamba, kwa hiyo abiria tu wawili hapa nyuma. Kwenye squeeze unaweza mkakaa watatu, lakini kama ni safari ndefu. Alafu siti pia yes, sio comfortable sana, lakini kimjini mjini hapa inatosha. Ina headrest, lakini hapa hakuna armrest. Hakuna armrest ya katikati. Lakini nimependa pia space hapa chini, unaweza kuweka miguu vizuri ukaitumbukiza. This is very essential hii kama unasafiri. Kwa hiyo probably kama wewe ni mrefu, stay away from IST. Ila kama wewe una kimo cha kawaida unaweza ukachukua IST, kwa sababu kama wewe ni dereva mrefu, ukiwa mrefu kama ndugu yangu Frank, IST haikufai baba. Hebu tuendeshe hii gari tuone IST kweli barabarani inaendeshaje. Follow me. Sasa IST ni economic car, na leo nataka nikufundishe jinsi ya kuendesha economic car vizuri ukapata ulaji mzuri wa mafuta. Umenielewa eh? Kuna ukiangalia kwenye hiyo dashboard hapo utaona cha kwanza, utaona taa ya mafuta imewaka. Niko nafanya testing kwa sababu nataka ni test hii gari bwana, taa ikiwaka unaweza kwenda nao kilomita ngapi? Nitakupa jibu baadaye. Hiyo pembeni hapo ni speed, alafu unaona ni hapo imeandikwa EF, maana yake hiyo ni geji ya mafuta. Sasa hizo namba zilizoandikwa nyekundu, hiyo ni RPM. Tunasema revolution per minute. Hii ni maana yake ni mzunguko wa injini kwa dakika moja. Sasa hizo namba, jinsi ambavyo unaendesha kwenye hizo namba kubwa, ndio jinsi ambavyo ulaji wa mafuta unaongezeka. Sasa RPM nzuri ya kuendesha ili upate ulaji mzuri wa mafuta ni kuanzia RPM 1500 mpaka 2200. 2200 unaweza kuitumia kama una overtake. Umenielewa eh? Na ukiwa mjini tu hivi kawaida, hakikisha RPM haizidi 2000 na utaona speed ina build up gradually na utapata ulaji mzuri sana wa mafuta. Na speed ya kuendesha mjini ni kuanzia speed ya 50 mpaka speed 80. Unaweza ukapata ulaji mzuri sana wa mafuta. So utakiwa ukimbie sana na utakiwa uende slow chini ya 50 ili upate ulaji wa mafuta mzuri. Sasa hebu angalia hiyo gauge hapo afu uone ninavyoendesha, jinsi inavyotakiwa kuendesha unavyokanyaga mafuta. Sasa umeona hapo kwa mfano, umeona eh? Unakanyaga gari, speed unaona inaongezeka. Si umenielewa eh? Wakati RPM iko 1000 almost na 900. Umeona eh? Na speed inaongezeka fresh. Au sio bwana? Huo ndio uendeshaji mzuri. Umeona eh? Nimeachia mafuta pale, lakini unaona speed iko 60, RPM iko almost 1400. Inakaribia 1500. Sasa huo ukiwa na uendeshaji huo bwana, utapata ulaji mzuri sana wa mafuta. Umeona watu wengi tunakanyaga tu RPM. Okay, ukiweza kumaintain RPM isizidi 2000 na speed kuanzia 50 hadi 80 mjini, hii gari itakupa mpaka kilomita 18 na utashangaa. Sasa hivi gari imesimama. Umenielewa eh? Umeona kabisa speed imepungua hapo eh? Gari imesimama. Sasa angalia ninavyoondoka na jinsi nitakavyokanyaga RPM. Umeniona eh? Hivi ndio unapokanyaga mafuta, umeona? Speed ina build up taratibu. Umeona eh? Sasa kuna wale watu wanaoendesha hivi kama mapampula. Sasa hapa tunaingia Koko, uone mapampula wanavyoendesha gari alafu wanalalamika, gari chini, gari inakula mafuta. Unaendeshea RPM 3000. Ona sasa. Umeona kuna watu wanaendeshaga hivi. Umeona? Unaendesha hivi kweli. Alafu unataka gari ile mafuta vizuri. Hivi. Umeona hiyo RPM ilipo hapo? Na speed ilipo. Alafu analalamika gari inakula mafuta sana.
Huo sio uendeshaji jamani. Huo sio uendeshaji. Kama unataka gari ile mafuta vizuri. Kama wewe mfuko wako mzuri, wewe iforce hivyo, lakini hizi engine pia ni ndogo. Huwezi ukawa unaziforce kiasi hicho mzee. Endesha gradually. Speed rise gradually. Umeona kama hivi? Au sio? Speed ina rise gradually. Yaani unaweka tu mguu kwenye mafuta kiasi. Umeona? Speed inaongezeka, au sio? RPM hapo inasoma 1800, 1100 ngapi? Speed iko 50 hapo. Na tunakaribia speed 60. Umeona? Lakini RPM iko fresh. Yaani bila shida. Sasa huo ndio uendeshaji mzuri. Hapo tunaitwa sweet spot RPM. RPM 1800, 1500 mpaka 2200 kama una overtake. Kama overtake iwe chini ya 2000 au 2000, utaenjoy ulaji mzuri sana wa mafuta. Hautakuja kulalamika hii gari bwana jini. Hakuna gari jini, wewe ndio mguu wako ndio jini. Sasa tuko ndani ya Toyota IST ya 2004. Well, kitu cha kwanza utagundua hii gari space ya ndani sio kubwa sana, lakini space ya dereva akapendelewa kwa sababu ana uwezo wa kurudisha siti nyuma. Kama hii hapa sasa hivi nimerudisha siti nyuma kabisa. Kwa hiyo space hapa mbele sio mbaya, lakini ukirudisha pia siti nyuma sana, mtu ambaye anakaa nyuma well anaweza akapata shida kama sio mrefu. Anaweza asipate shida, lakini kama ni mrefu sana inaweza ikawa shida kwake. Kwa hiyo space hapa ndani kiukweli sio kubwa sana, sababu wheelbase yake pia ni fupi. Umeona eh? Lakini sasa upande wa comfort, well, IST haina comfort kubwa sana, lakini I will say kama unatumia suspensions ambazo ni nzuri, kwenye matuta nimenotice hii gari kuna kamneso unakapata, lakini sio maximum comfort ya kiasi hicho, ila comfort sio mbaya kwa mjini hapa, sio mbaya sana. City hizi ni nzuri kama mwembamba, kama mnene kama mimi hapa kwa kweli. Okay, anyway, nimekaa lakini sio kwamba ni nyembamba sana, haziko supportive kiivo, hasa hapa kwenye mgongo hapa lumbar support. Mimi ni mzee wa lumbar support, lakini comfort pia sio mbaya sana kwa town trip hapa, it is good, lakini kama ni safari unaweza ukateseka. Lakini hii gari si recommend kama ni mtu ni mrefu sana. Mimi ni kama 5.6 hivi, 5.5 foot, kwa hiyo sio mrefu sana, sio mfupi sana, niko wastani tu. Kwa hiyo ni gari nzuri kama, lakini kama ni mrefu sana unaweza usiipende. Sasa upande pia wa comfort IST hakuna blind spot nyingi. Umeona hapa mimi naweza nikaona vizuri nikiwa nafanya reverse au nikiangalia nyuma kwenye kioo naona vizuri. So blind spot sio nyingi sana, lakini vile vile material waliotumia kwa kweli kwenye comfort ya material, da, hapa Toyota kweli waliamua kutengeneza economic car. Yaani ukigusa ni a lot of plastics, yani a lot of cheap plastics, lakini sio mbaya sana kwa sababu hii gari itengenezwa kuwa economic, au sio bwana? Kwa hiyo lazima wakati cost kwenye material. Lakini sasa upande wa gari jinsi inavyo respond, nataka hizi taa ziwake hapo, alafu tutaona. Lakini IST ukitaka yenye ambayo ina respond vizuri ni ile yenye CC 1500. Sasa hii yenye CC 1500 inaweza kukufaa kama unakaa sehemu labda ya kilomita 40 mpaka kazini. Kuna watu wanakaa kilomita 40 hadi kazini, kilomita 30, inaweza kukufaa, lakini pia sio gari ya kusafiria kivyo kwa sababu ya siti zake sio comfortable, lakini responsiveness ya 1NZ kama tulionao leo hii sio mbaya sana. Umeona eh? Kwa mfano hapa sijagusa RPM 2000 lakini gari ina respond na tuko wanne humu, mimi na watu watatu. Kwa hiyo nimetaka kuweka hivi ili nione 1NZ ina respond vipi. Kumbuka pia hata IST na kilo 1150 tu. Kwa hiyo sio gari ambayo ni nzito sana. Kwa hiyo 1NZ humu iko fresh. Ukichukua tu NZ S 1300, well, ile inaweza kurecommend kwa mtu ambaye mara nyingi unakuwa peke yako kwenye gari. Kama unakuwa peke yako kwenye gari ni nzuri kwa sababu even the consumption, kwa mfano hii 1NZ inaweza mpaka kwenda kilomita 15 mjini, umenielewa, 14 15 kutokana na foleni, hasa ukiwa Dar es Salaam. Ukiwa mkoani inaweza kwenda zaidi, lakini 2NZ ile C 1300 kama uko peke yako unaendesha economically unaweza ukapata mpaka kilomita 17.9, lakini hata hii 1NZ pia inaweza ukapata zaidi, it depends. Lakini hiyo 14 hapo 15, kama gari ina service nzuri, well, it's a nice car kwenye fuel consumption, umenielewa eh? Lakini kitu kingine ambacho unaweza nikasema nimekipenda mimi kwenye ST, well, hii gari ni economic, lakini it is not that bad, umeona eh? Yani it is not that bad kwa hasa misele hapa mjini. IST Inafaa kwa matumizi kwa sababu hii gari uzuri kwamba ni ngumu sana, au sio bwana? Inafaa tu, iko fresh. Lakini sasa kama wewe unataka kununua ST na recommend nini? Well, naweza nikasema kama unataka kununua ST nadhani naweza nikasema wewe ni mtu ambaye unataka gari ya ambayo ni economy barabarani, ina muonekano mzuri. ST ina muonekano mzuri, ngumu, ina bodi ngumu, ST ina bodi ngumu, gari ambayo inaweza ikavumilia hata barabara ambazo sio nzuri, watu wanaokaa Bonyokwa kule Changanyikeni, inaweza kuvumilia. This car is good. Lakini kama unataka space na gari ambayo iko comfortable zaidi, nadhani unaweza ukachagua machaguo mengine, let's say Auris, unaweza ukachagua Toyota Axio au Toyota Premio. Hizo kidogo ziko more comfortable, lakini ST pia ni nzuri kwa ule mtu ambaye unafanya kazi na misele yako ni sehemu ambazo zina foleni sana, magari ni mengi sana. Kwa hiyo kufanya tunaita nini niseme, yani chomeka chomoa ile bumper to bumper. Hii gari ni ndogo sana, kwa hiyo ni rahisi kupata parking space. Kwa hiyo it's a nice car ST. Sio gari ya kuibeza sana kama tulivyozoea kuiita majina mengi, mara kibakuli, mara koko la embe, mara baby walker, key holder. Actually it's a good car. Naweza nikasema Toyota kitu ambacho wanataka kuachieve kwenye ST hasa kwa ajili ya gari ambayo ni commuting mjini wameachieve. It's a nice car kwa ajili ya trip za mjini hapa fresh. Yaani mimi naweza nikarecommend you should buy it kama umeipenda. Sasa ulikuwa na mimi Dr. Mechanics Kenny Bryson Gadao. Until next time, see you. Kumbuka pesa zako zikupe furaha. Endesha gari unaoipenda.